Kila Jumatatu siku ya kuzaliwa kwangu, ile wakati wa zama za kuzaliwa kwangu, haelewi kuipeleka kwenye masdari wala kupeleka kwenye zamani wala kupeleka kwenye makani. Waweza kapeleka tamko, yeye kalipeleka kwenye dufu kwa sababu ndo ana ugomvi nalo. Halafu hapo hapo aihukumu hadithi eti kwa kuwa Mtume alikufa kabla maulidi hajaanza, basi ni wazi kwa sababu hadithi hii ina neno maulidi na hadithi hii na moja kwa moja haifai, ni uongo. Ile mambo ya awwaluha sahihu wa huwa mattasal isnaduhu wa lam yashudda au yu'al wal hasan al ma'ruf turuqan wa ghadat rijaluhu la kasahih ishtahar wa kullu ma an rutbatil hasan qasur fa huwa dhaifu. Hizo kanuni zote akazitia kwenye dustbin, kazitupilia mbali. Ana ugomvi na kilma maulidi, kilma kile kilma maulidi. Kwa hiyo mimi nasema kwamba nataka nizungumzie kidogo wakati mambo yanawekwa sawa na kamati yetu ya chakula. Hili suala la ar-ra'y, Sayyidina Ali bin Abi Talib yeye anasema kama ingelikuwa rai ina nafasi, rai yani maoni, mawazo, fikra, wawaza, waweza ukahukumu kwa maoni yako, basi ingekuwa katika ile ruhusa ya kupaka maji kwenye hofu, ingelikuwa vile viatu vyako kuvifuta kwa chini, manake huku chini ndio kunakokanyaga uchafu, ndio kunakotembelea, si ndio? Kuvifuta viatu chini ingelikuwa ndio bora zaidi kuliko huku tulikoambiwa na sheria kwamba tuvipake viatu. Sijapakwa tu juu, wapaka hivi, ushatawadha wewe ambaye kwamba umepewa ruhusa ya kufanya masjid, si ndio? Uwe msafiri uwe mkazi, kila mmoja kwa hukumu yake. Sasa watakiwa upake juu ya viatu. Nasema Sayyidina Ali, kama ingekuwa dini enda kwa akili, kwa maoni, kwa mawazo, mimi ningelisema watu jamani, wafute huku chini viatu, huku sio kuna kukanyaga uchafu. Kwa na sisi tujiambie kama walivyojiambia maswahaba kwamba dini haitakwenda kwa maoni, kwa rai, dini itakwenda kwa dalili, dini itakwenda kwa maneno ya Mwenyezi Mungu na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dini itakwenda kwa ijmaa, dini itakwenda kwa kiasi. Sisi tutakwenda na hivyo. Kitaka kutupeleka wewe kwa akili yako haitawezekana. Lakini hapa hapa waingia umuhimu wa watu kusoma tena kwa bidii kubwa. Bimaana maadui wa mambo haya wamerudi, na hawa waliorudi wa zama zetu ni mazuzu kuliko hawa waliopita. Wama jadaltu aliman illa ghalabtuhu, si ndio kasema Imam Shafi? Asema hizo zama zetu walikuwepo wapinzani, lakini wana ilmu. Akieleweshwa mtu hadithi dhaifu ya waje na hukumu yake aelewa. Sasa hivi twaminyana na watu akili zao ndio hizo, haikubali yeye akili yake kwamba mnyama anaweza akaongea. Kwa kuwa akili yake haikubali, asema hilo jambo Mungu hawezi kuliumba, haliko, haliko. Qurani imejaa habari za wanyama kuongea, hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam chungu nzima, wanyama wameongea, waliongea na wataongea. Qurani yasema pia akhrajna lahum dabba tukallimu, tutasoma ndani ya Qurani kwamba katika alama za akhir zaman, alama za kiyama, alama za mwisho ni Mwenyezi Mungu atamleta mnyama atusemeze. Achilia mbali wanyama, hadithi ni sahihi, twasoma kwamba vitapiganwa vita, Yahudi atakimbia nyuma ya mti, mti utamwambia Muislamu ya Muslimu taal. Si hadithi ziko kwenye kitabu cha mwanzo mwanzo, Muislamu njoo, Yahudi huyu hapa muue. Hadithi za Mtume zasema. Sasa yeye akili yake yasema haiwezekani bwana, hivi vitu havija kuwepo, huu ni uongo, hii ni mipango ya ubwabwa tu, hii ni mipango ya watu kupiga mchele tu, lakini sio kweli, hivi vitu havikuwepo. Twatakiwa sisi sasa tusome sana kwa ajili ya kupambana na watu hawa saizi yetu.
Hawa watu ambao ndio wazama zetu, sawa, Serengeti Boys ya mataira hatari, hajui mkono wa kulia wala wa kushoto ni upi, lakini ni shekhe, kashapewa msikiti, kashatafutiwa na magari, kapewa, kashatafutiwa na nyumba ya ghorofa na mishahara na kamati anayo, ana kamati kabisa ambayo ya muhami kwamba atakiwa wapi watampeleka, halafu akifika ajikojolea aondoka, hana jambo lolote analong'aza hapo, akipelekwa kwa ndege na nini. Watu wako kwenye madrasa, watu wanasomeshwa sharia, watu wanasomeshwa usulul fiqh, na masomo katika masomo ya kuyatolea macho ni masomo ya lugha na masomo ya sharia, na hasa hasa somo la usulul fiqh. Sasa hivi hakuna kupoteza muda, umesikia wanangu? Hakuna kupoteza muda, kadhi ya minywe kweli kweli mpaka majasho ya mtoto ang'aze kila ibada. Hayo maneno yanayosema kwamba wama tarakaba min almatlubi shar'an fa huwa matlubu shar'an, jambo lolote linalopandika kutokana na mambo yanayotakiwa kisheria, basi jambo hilo nalo linakubaliwa kisheria. Vipi? Msemo huu umetengenezwa na dalili gani? Atueleze ili tuweze kutetea mambo haya. Sasa hivi watu wasome sana sharia, wenzetu hawajui masomo haya, watu hawasomi usulul fiqh, vichwa vimekuwa ni vigumu, ni vya panzi, havishiki maneno ya maana. Vichwa vyetu viishia kwenye kushika majina ya wachezaji na timu na misimamo ya ligi. Sadaqallahu alazim. Mtu ukimweleza maneno matatu tu ya kiilmu tayari atakaende zake miayo, ashaanza kupiga miayo, yani tayari kichwa chake ushamvuruga. Ndio wasemaje? Wasemaje vipi bwana, maulidi yatakayoondolewe wakati maulidi haya, hii ni pembejeo walilwasaili hukmu almaqasidi, pembejeo zote za kuwa hukumu ya nini? Ya makusudio. Hapa tunachokitafuta ni mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Mtume kasema la yu'min ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Ni hadithi sahihi, sio munkaru nakaratan shadida, kwamba hata si muumini wa kweli mmoja wenu mpaka mimi mtume wake niwe ndo napendeka zaidi, napendeza zaidi kwake kuliko mzazi wake, kuliko wanawe, kuliko nafsi yake, kuliko kila kitu. Sasa haya mapenzi ya mtume yatafutwaje? Ndio tumewekewa hizi nyenzo, hizi ni wasaili za kutafutia mapenzi, kwa sababu mtume kashasema almar'u ma man ahabba, mtu atakuwa pamoja na anayempenda siku ya Kiyama. Kashasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuulizwa kiyama ni lini, asema kwani wewe mbona ulizia kiyama vipi? Wama a'dadta laha, wewe una ibada gani uliojiandaa kwamba waweza kukabiliana na kiyama kwa ibada hiyo? Sahaba akamjibu, asema mimi sina ibada yoyote, nakupenda wewe tu. Mimi nakupenda wewe Mtume, nakupenda na kuona tamu, nikikuona nasikia raha, nacheka cheka, nafurahi sana nikikuona. Lakini ya mambo ya swala, mambo ya hija, mambo ya zaka, mambo ya siyawezi, sina kabisa, sikuogope. Mtume hakumwambia kwamba wewe pepo upati tena, wewe peponi huendi, hakumwambia hivyo. Mtume akamwambia almar'u ma'a man ahabba, mtu atakuwa pamoja na anayempenda. Midamu wanipenda mimi, basi na hivyo vingine vyote utakuja kuvipata. Utapata hiyo swala, utapata zaka, vitu vyote utavipata kwa sababu ya kunipenda mimi. Kwa hiyo mapenzi ya mtume ni mchakato, ni kitu chataka kusakwa. Kwa hiyo wanawazuoni wakaweka mambo mbalimbali ya kutujenga mapenzi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa nyenzo ndio hizi samaa, miongoni mwa nyenzo ndio maulidi, miongoni kuna mambo mengi yamewekwa namna gani watu watampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapo tuambiwa, wanasheria wasema walil wasaili hukumu maqasid, pembejeo ina hukumu ya makusudio. Kama makusudio yenyewe ni kumpenda mtume na kumpenda mtume ni katika ibada kubwa, basi hiyo samai pia nayo haina neno, hayo maulidi pia nayo hayana neno. Tukiacha kujifunza vitu hivi, tutakuja kunyang'anywa mambo ya maana, mambo ya muhimu, mambo makubwa kwa maneno ya kiakili ya mtu. Mtu azungumza tu kiakili, Hii hadithi midamu ina neno maulidi, hii hadithi itakuwa hii ni ya kupachikwa, hii haikuwa Mtume hajasema hivi. Mtume hajasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno haya, kwa sababu maulidi yameanza kusomwa yeye kashakufa, hakukuwa na maulidi. Alokuambia wewe mtu maulidi ameanza Mtume kashakufa nani? Aloanza maulidi Mtume mwenyewe alipoulizwa kwa nini wafunga siku ya Jumatatu, anasema dhaka yaumun ulidtu fihi, hii ni siku nimezaliwa, mimi naadhimisha siku ya kuzaliwa, si ndio maulidi? Na wewe neno maulidi la kutia kichaa, neno ulidtu, au kwa sababu hapo ni mabniu lil majhuli, hauipati ile maulidi ile hakuliona pale neno lile iko hiyo, wasalamun alayya yauma ulidtu wa yauma amutu wa yauma ub'athu hayya, si ndio? Ni maulidi ndani ya Qur'ani hapo. Kwa hiyo mimi nasema kwamba dini haiendi kwa rai, yatakiwa tuende kwa dalili, na ili tuweze kwenda kwa dalili lazima tushikamane na kusoma. Tukisoma tutamtetea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukisoma tutamwadhimisha Mtume Muhammad bila wasiwasi. Hatutakuja katika hadhara kama hizi kwa wasiwasi wasiwasi. Maana kuna wengine wana wasiwasi, mbona kuna filimbi, mbona kwalia ngoma, mbona kwa hivyo, mbona kama watu wana, mbona wameweka idi mpya? Ambao pia hilo ni neno, mbona kuna idi mpya? Na idi ni mbili tu, Idi al-Fitri na Idi al-Adha. Huyu Sayyidina Ali anasema kullu yaumin, kila siku ambayo ma asaina Allah fihi, hatukumwasi Mungu na siku hiyo, fa huwa lana idu, siku hiyo kwetu sisi ndio sikukuu yetu hiyo hiyo. Kwa hiyo wenzetu wao wana idi chungu nzima. Huyu Sayyidina Ali bin Abi Talib asema kila siku ambayo hatukumwasi Mwenyezi Mungu ndani yake, siku hiyo kwetu sisi ni nini? Ni idi. Wewe unabaki na idi mbili tu kwa uliko. Kuna watu wana idi mbili, Idi al-Fitr na Idi al-Adha. Furaha mbili manake. Idi manake ni furaha. Sikukuu zake mbili. Hata siku ya kuoa kwake sio siku ya furaha. Hata siku ya kupata mtoto kwake sio siku ya furaha. Hata siku ya kupata zawadi gani, yani maskini yeye kila kitu chake ni Idi al-Fitr na Idi al-Adha. Inna lillahi. Tumuombe Mwenyezi Mungu inshallah atuwafikishe hadhara zetu ziende vizuri. Tumwombee dua kadhi wa wilaya Ilala Sheikh Muhammad Munzir, Mwenyezi Mungu ampe afya, ampe nguvu, ifanye kazi ya kutawanya ilmu ili aweze kutetewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumwombe Mwenyezi Mungu pia vile vile awape afya wazee wa msikiti wa Makuti, akiwemo Imamu Sheikh Abdullah Nasr Matulanga. Mwenyezi Mungu atengeneze afya yake, miguu ikae sawa, kiuno kikae sawa, kila kitu kikae sawa kwa baraka ya Mtume Muhammad. Tuendelee kuwa naye, tupigane naye jihadi katika kutetea Uislamu. Ni mjahidi mkubwa, mujahidi mkubwa mwenye kupigania dini kwa juhudi kubwa. Aombewe afya, lakini na mambo yote ya Uislamu Mwenyezi Mungu inshallah aibariki, na nchi yetu Mwenyezi Mungu aibariki, ili tuweze kunufaika inshallah kwa kumwabudu Mwenyezi Mungu na kuyafanya mambo mazuri. Aqulu ma tasmaun. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mzee Alhaji Chande.